Kiongozi wa ngazi ya juu nchini Iran, Ayatollah Ali Khamenei, amemteua makamu wa kwanza wa rais wa Iran, Mohammad Mokhber, kuwa rais kufuatia kifo cha Ebrahim Raisi katika ajali ya helikopta hapo jana Mei 19, 2024. Kwa mujibu wa katiba ya Iran, makamu wa kwanza wa rais atachukua wadhifa huo iwapo rais atafariki, kuondolewa madarakani, kujiuzulu au kuwa mgonjwa kwa kipindi cha zaidi ya miezi miwili. Rais ambaye alifariki katika ajali hiyo pamoja na waziri wake wa mambo ya kigeni Hossein Amir Abdollahian na maofisa wengine 7 wa serikali alikuwa anakaribia mwisho wa muhula wake wa kwanza wa kipindi cha miaka 4 kama rais. Ayatollah Ali Khamenei ndiye kiongozi aliye na mamlaka makubwa kuhusiana na masuala yoyote ya kitaifa, na hata hivyo uchaguzi mkuu wa taifa hilo unatarajiwa kufanyika katika kipindi cha siku 50 kumchagua rais kikatiba, ambapo spika wa bunge, rais wa mahakama na makamu wa rais wamepewa jukumu la kuandaa uchaguzi huo. Mokhber mwenye umri wa miaka 68 aliyezaliwa mji wa Dezful kusini magharibi mwa jimbo la Khuzestan na aliyehudumu nafasi tofauti za serikali aliteuliwa kuwa makamu wa rais alipochukua wadhifa huo mwezi Agosti mwaka wa 2021, na Irani hupiga kura kumchagua rais mpya kila baada ya miaka 4 tangu taifa hilo la Kiislamu kufanya uchaguzi wake wa kwanza mwaka wa 1980. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Jina langu ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.